Watu wengine wanasema kwamba njiwa wanatumika kishirikina. Kwa hapa Tanzania inasemekana njiwa weupe ndio wananunuliwa sana. Ukweli ukoje babu?
Hiyo sielewi.
Wengine wanatumia njiwa kama chakula. Je, nyama ya njiwa inafanana na nyama ya kuku?
Inafanana na nyama ya kuku, lakini nyama ya njiwa ni tamu zaidi.
Na unafahamu vipi kama njiwa ana ugonjwa?
Naelewa kwa sababu mara nyingi shida zao wanapata sana hasa mafua au minyoo.
Hii ni kona ya mtaa, tumetembelea Tandika sokoni, lakini nimekutana na babu ambaye anafanya biashara ya kuuza njiwa. Nikaona ngoja tuzungumze, maana nimeona njiwa wa tofauti tofauti, nimeona njiwa mwenye mabawa kama ya kasuku nikashangaa kidogo, lakini nimeona ukubwa wa njiwa kama bata, nimeshangaa kidogo, nikaona ngoja nimfikie babu yangu. Habari yako mzee wangu?
Safi.
Kwanza natamani kufahamu jina lako.
Yangu naitwa Saidi Ali.
Saidi Ali, ni miaka mingapi kwenye biashara ya kuuza njiwa?
Miaka 48 sasa hivi hapa.
Ugumu wa kuuza njiwa ukoje?
Biashara za njiwa ugumu wake wakati mwingine huwa anapata ugonjwa. Lakini kwa sababu dawa zipo, tunakwenda kununua dawa, tunawapa dawa, anakuwa katika hali nzuri tu.
Na unafahamu vipi kama njiwa ana ugonjwa?
Naelewa kwa sababu mara nyingi shida zao wanapata sana hasa mafua au minyoo au typhoid. Hiyo ndio huwa anasumbua. Kwa hiyo akiwa na minyoo anakuwa ananyongea sana, atakuwa anakuwa hapendi. Na akiwa na mafua wakati wote huwa anahema, mdomo unakuwa wazi.
Kwa hiyo njiwa anaumwa mpaka typhoid.
Anaumwa typhoid.
Na akiumwa typhoid tiba yake kubwa huwa ni nini?
Ipo, kuna dawa tunakwenda kununua kwenye maduka ya mifugo. Kuna Teledox, kuna Furbani, kuna ESB3.
Na anapoumwa typhoid njiwa, wewe unatambua vipi kama njiwa huyu ni mgonjwa wa typhoid?
Kwa mnyonge, alafu wakati mwingine choo kile anachofanya kinakuwa sio kizuri. Kinakuwa cheupe cheupe kama cha kuharisha hivi. Kwa hiyo nafahamu tu kwamba hii ni typhoid.
Na ukishafahamu ni tiba gani anapata njiwa ili kurudi kwenye hali yake ya kawaida?
Dawa tunakwenda kununua kwenye maduka ya mifugo. Wao wenyewe wanazielewa, wanatupa na tunanunua, tunakuja kuwapa hizi dawa na zinawasaidia.
Na kwa nini babu kufanya biashara yoyote ukaamua kufanya biashara ya njiwa?
Mimi nimeanzia mbali sana ndugu yangu. Umenielewa? Biashara hii nimeanza siku nyingi tangu mwaka 68 kabla soko hapa halijajengwa. Wakati huo kulikuwa na mgenge tu kule.
Ili soko la Tandika.
Nilikuwa nauza mchele, maharage, nikaachana nayo alafu nikawa nauza kuku. Kwa hiyo kuku sasa nimeacha kama baada ya miaka 7 na sasa hivi nauza njiwa.
Na una miaka mingapi sasa tangu uanze kuingia kwenye biashara ya njiwa?
Miaka 48 sasa hivi hapa.
Njiwa tu.
Kwa njiwa na miaka kama 6 hivi. Lakini kuku ndo niliuza kwa muda mrefu.
Sawa, umeanza na njiwa na nimeona kuna njiwa wa aina nyingi sana. Unaweza kunitajia majina ya hawa njiwa ambao uko nao? Kwa mfano njiwa huyu mweupe mwenye mabawa ya meusi meusi.
Sawa sawa. Huyu anaitwa Magamba.
Magamba. Na njiwa namna hii anapatikana wapi haswa?
Kutoka nje ya nchi. Wengine wanatoka nchi za Kiarabu, wengine wanatoka India.
Na wewe unawapataje sasa?
Hao na mara nyingi wanachukua chukua sana, wanaleta leta sana Waarabu na Wahindi, lakini sasa hivi washakuwa wengi kwa sababu watu wengi wananunua nunua mitaani, wanafuga, wanakuja wanatuuzia.
Na huyu mwenye rangi kama ya kahawia
Samli.
Nao wanatoka wapi?
Wanatoka huko huko nje.
Nimemwona huyu mweusi mwenye mikia kama ya kasuku. Ikoje hii?
Huyu ni njiwa aina tausi ambaye mwenzake ni huyu hapa. Huyu dume, yule pale jike. Unaona? Na hawa vile vile wanatoka nje.
Na njiwa kama huyu ambaye yupo kama kasuku babu, ambaye inaonekana kama ni ua fulani, hapa unamuuza shilingi ngapi?
Unaweza kumuuza shilingi 40,000 au 30 mpaka 25 wakati mwingine, inategemea hali iko vipi. Sasa kama sasa hivi hali kidogo imekuwa ngumu, tunashusha bei. Kwa hiyo wateja wanakuwa wachache sana kupatikana.
Watu wengi husema kwamba njiwa ni ndege wa ajabu sana. Maajabu ya njiwa ni yapi?
Hakuna maajabu yoyote, sababu njiwa ni kama njiwa wetu wa Tanzania ambao tunaofuga hapa. Unaona kama hawa hapa. Unaona hawa wadogo wadogo. Hawa ndio Tanzaniano hawa. Kwa hiyo hawana maajabu yote, isipokuwa maajabu yake wanaonekana kwamba wanakuwa na rangi tofauti na hao wengine wanakuwa wakubwa. Unaona? Kwa hiyo ndio watu wanachoshangaa shangaa, lakini njiwa ni kama ndege wa kawaida wengine.
Na ni njiwa wa rangi gani anauzika sana Tanzania?
Njiwa ambao wanaowapenda sana watu, kuna njiwa wanaitwa kingi, kuna china, kuna kapuchili, kuna hao samli unaoona, kuna tausi, kuna puto, Kuna simba, kuna kapuchili ndo kama hawa hapo chini unawaona. Unaona eh? Kuna magamba ndo kama yule nilikuonyesha pale. Alafu kuna gold tie wanakuwa na midomo mifupi hapa, wanakuwa na tai pamechanua. Unaona eh? Alafu kuna njiwa wengine wanaita Chinese flower. Yaani yale manyoya yao yamekuwa kama maua maua, kama mtu kabandika bandika maua, na midomo yao inakuwa mifupi. Kwa hiyo njiwa wako wengi sana.
Njiwa anayeuzwa gharama sana anakuwa ni wa rangi gani hapa Tanzania?
Sio rangi, waangalie rangi, kuna design ya njiwa kama vile French Modena, au ukiwaona wamekuwa wakubwa kidogo karibia kama kuku wale broiler. Hao ndio wanauza bei kali, wanauza 900,000 mpaka 800,000 kwa pair. Alafu kuna puto ni warefu, alafu wakiunguruma hapa pana vimba sana. Unaona eh? Na hao vile vile wanauza 900,000, 800,000. Kuna simba.
Njiwa anauzwa mpaka 900,000.
Kuna simba kama yule pale unamuona yule anajinyonyoa pale kwenye kisifuria yule. Yule ni kapuchili lakini sio simba mwenyewe, lakini simba anakuwa na manyoya mengi zaidi, anafunika mpaka uso haonekani. Na hao ndio wao wanauza ghali zaidi, wanaweza kauza 900,000, 800,000 mpaka milioni.
Na hii mtu akinunua ananunua kwa mahitaji ya chakula au pambo?
Watu wananunua design mbili. Wengine wananunua kama show kuweka tu nyumbani kama pambo, lakini wengine wananunua wanafuga, wakizalisha wanakuja kuuza kama vile biashara.
Wengine wanatumia njiwa kama chakula. Je, nyama ya njiwa inafanana na nyama ya kuku?
Inafanana na nyama ya kuku, lakini nyama ya njiwa ni tamu zaidi. Ukizoea kutafuna njiwa utakuwa unakula kila siku. Sasa wa kukaanga na ugali hautoki.
Kwa hiyo babu, unakula njiwa.
Nakula njiwa, nikipenda nakula njiwa. Lakini kama hawa Tanzaniano, lakini kama wale hawezi kula kwa sababu wale sababu yake ndefu. Njiwa shilingi 50,000 unakulaje?
Unakula wa bei chini chini.
Bei chini chini ya Tanzaniano.
Watu wengine wanasema kwamba njiwa wanatumika kishirikina. Kwa hapa Tanzania inasemekana njiwa weupe ndio wananunuliwa sana. Ukweli ukoje babu?
Hiyo sielewi. Mimi kama ni mfanya biashara mimi najua kuuza tu, lakini mtu anapokwenda kutumia mimi sielewi kama anafanya ushirikina au vipi, mimi sielewi. Kwa sababu mimi siwezi kumchallenge taji kwamba anaponunua njiwa, mbona unanunua njiwa mweupe unakwenda kufanya nini? Hii si kazi yangu.
Ila wananunua njiwa mweupe.
Watu wananunua njiwa mweupe, mweusi, mwekundu, hobi yake mtu anayemtaka.
Wewe unauza tu.
Mimi nimeuza tu.
Je, kuambiwa babu mganga kanituma bwana nichukue njiwa mweupe unaye?
Sijawahi kuambiwa hivyo.
Tunaonaga kwenye mechi, kwa mfano ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kuna baadhi ya mashabiki huwa wanakuja na njiwa wanawapeperusha, na mara nyingi tunaona njiwa weupe. Unadhani ni kwa nini?
Sielewi. Kwa sababu kusema kitu ambacho mimi sina ujuzi nacho siwezi kusema, nitakuwa nazomea uongo au sio bwana? Lakini wao wenyewe wanatengeneza na wanarusha wao, wana maana yao wao wenyewe wanaelewa. Kwa hiyo naweza nikazungumza mimi kumbe nikasema tofauti.
Njiwa ana maajabu gani ambayo watu wengine wanaokutazama sasa hivi kupitia Global TV hawayafahamu, wanatamani kufahamu kwa wewe ambaye unafuga na kuwauza?
Hana maajabu yoyote isipokuwa watu huwa wanapenda hobi ya wale ndege, design yake jinsi walivyo. Tofauti na njiwa wa kwetu hapa. Lakini mtu akimwona kama hivi akimwangalia anasikia show sana. Wakati mwingine mtu anaweza akaja, mzee naomba bwana nipige picha hawa. Anapiga picha ili awe anaangalia angalia kwenye simu yake.
Kwa mfano mtu anataka kufanya biashara ya kuuza njiwa, anatakiwa awe na mtaji wa shilingi ngapi?
Haya inategemea. Mimi mara nyingi hawa njiwa hapa sinunui.
Babu, ununui njiwa?
Mimi sinunui.
Unawapata vipi?
Watu wananiletea kwa sababu niliwauza uza kwa watu wengi sana. Akizalisha kule mtu akiwa nao 10 au 20 analetea, uza hawa. Nauza na mimi nikipata shilingi 2 ya kula maisha yanakwenda.
Kwa lazima uwe na connection
Na connection, lakini uwe mwaminifu.
kwa watu.
Wakati mwingine unauza njiwa mpaka nje, na kama vile ya Arusha, Mombasa, wanarusha kwenye picha hivi wanaona. Sasa kishaona mtu anatuma, anakwambia nataka njiwa design fulani. Unamwambia bei, mnakubaliana, anakutumia pesa, unakamata njiwa unatia kwenye box, unakwenda terminal, unamtumia kwenye gari.
Njiwa ambayo ushawahi kumuuza kwa bei kubwa kabisa ilikuwa shilingi ngapi na alikuwa njiwa wa aina gani?
Nimeuza njiwa kwa bei kubwa zaidi ambayo ni njiwa aina ya puto. Puto.
Ulimuuza shilingi ngapi?
Nimeuza shilingi 900,000.
900,000. Na siku hiyo babu ilikuwaje? Yani 900,000 njiwa mmoja.
Sio kwangu mimi nimeuza tu kwa sababu wenye njiwa wao wenyewe wanakuja wanachukua hela. Kwa hiyo mimi anachonicha analizika nacho. Anaweza kanipa shilingi 20,000 au 30. Sio kwa
Muuza 900,000 mpaka 20,000.
hawa wadudu kwa sababu mimi iko ndani ya damu yangu sana.
Tunawapenda.
Nawapenda.
Lakini bibi anaishi na watoto wanakwenda shule.
Hivyo kidogo kidogo.
Kwa kazi hii. Tukumbushe jina lako na unapatikanaje hapa Tandika kama mtu anakutazama sasa hivi kupitia Global TV na anataka njiwa kutoka kwako.
Mimi nipo Tandika, mimi naishi Chamazi. Hapa nakuja kama ofisini tu kufanya kazi na kuondoka. Kwa hiyo akinihitaji mtu akija hapa atanikuta.
Una namba ya simu?
Namba ya simu ninayo.
Itaje namba yako.
Tigo ya 14 33 77 42.
Akipiga anapata huduma.
Nipata.
Asante sana. Nilikuwa hapa kwa babu Tandika, muuza njiwa maarufu. Umefahamu mengi kuhusiana na njiwa. Mnaosemaga njiwa weupe wanapelekwa kwa waganga, babu hajui hilo. Kila njiwa ananunuliwa ana kazi yake. Wengine wananunua njiwa kwa ajili ya urembo, wengine wananunua njiwa kwa ajili ya nyama. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dumu ya mwanaume. Nyuma ya kamera Master Zakaria Gamondi amenyosha picha kama rula. Tulikuwa na meneja kutoka Mpo Africa anaitwa Meneja Roja, amesimama wima. Roja njoo bwana. Meneja akatuleta kwa babu kwa kujua maajabu ya njiwa. Tumeyafahamu bwana maajabu ya njiwa.
Ndo kwetu Tandika Uswahilini huku, Uswazi huku. Kupatikana njiwa, kuku, sio nini, mambo mengi.
Mambo ni moto.
Moto moto tu.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.